Ukumuita mmoja katika viongozi au viongozi wote ambao wanakusimamia kwamba ni wahuni, ni kosa baya sana. Dr. Mwaka asirudie vitu vya namna hii, kwa sababu yeye ni muumini. Hata kama inawezekana labda ana ilmu na yeye kuwashinda hao viongozi, lakini sio kiongozi, kwa sababu katika hii nchi wako watu wana ilmu kuliko rais wa nchi, lakini sio marais. Wako watu wana ilmu kuliko mawaziri au kuliko waziri mkuu, lakini wote wanakubali huyu ni waziri wetu mkuu, wanakubali huyu ni waziri wetu wa nchi, wanakubali huyu ni waziri wetu wa TAMISEMI, kwa sababu tayari anayo mamlaka. Kwa hiyo Dr. Mwaka hata kama amesoma kiasi, anajua kidogo, ni vizuri akarudi akaangalia Mwenyezi Mungu anasemaje, wa atiu llaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye anatuambia mumtii Mwenyezi Mungu, mumtii mtume, lakini na wale wenye mamlaka miongoni mwenu. Viongozi wa dini wana nafasi kubwa kuliko kiongozi yoyote, kwa sababu hawa watakuwa mashahidi mbele za Mwenyezi Mungu juu ya walichokiongoza kwa waumini wao. Kwa hiyo haichukuliwi kama mtu amesoma kiasi akamdharau kiongozi wake hata kama hajamfikia kiilmu. Ni lazima watu waheshimiane, kila mmoja kwa nafasi yake, kama ambavyo na watu wengine wanaheshimu na wanaona mchango wa Dr. Mwaka katika kazi yake kubwa anayoifanya, wanamheshimu, na sisi tunamheshimu na watu wengine wanamheshimu. Sasa na yeye asiwatangaze, hata kama kuna madhaifu ameyaona kwa viongozi wale, si vyema kuyatangaza kwenye media, kwenye vyombo vya habari, kuwaanika na kuwadhalilisha. Ni vizuri akazungumza, kama anataka sana, anaona hajatendewa haki, aende moja kwa moja kwa viongozi wale. Kama haelewani nao, labda aende katika ngazi ya juu, lakini asiitishe media kusema na kuwasema viongozi wale wa kidini. Lakini jambo lingine ambalo limekuwa likiendelea ni juu ya viongozi ambao tunasema ni wahadhiri. Wahadhiri ni viongozi wanaosimamia dawa, kwa maana wanafanya kazi kubwa ya kuitangaza dini kupitia mihadhara yao. Viongozi hawa kwanza ni lazima wawe mfano. Wawe mfano kwa maana wasiwe na kauli chafu, wakatoa fatwa kuonyesha kwamba wao ni waelewa zaidi. Sisi tunasema watu wafunge midomo yao kumsema Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, wanyamaze kabisa. Kama wanataka kusema watuseme sisi, na sisi ndio saizi yao, tutajibizana nao. Ndugu zangu wanahabari, jingine ambalo limeendelea kutrend sasa hivi kwenye nchi na kwenye mitandao ni sakata zima ambalo ni la Dokta, anaitwa Dr. Mwaka. Dr. Mwaka sakata lake liko kisheria katika ngazi za kidini, na suala hili linashughulikiwa na viongozi wa dini, na yeye Dr. Mwaka anakiri kabisa kuwaheshimu na kuwatii viongozi wake wa dini. Ni vibaya sana kama wewe ni Muislamu ukumuita mmoja katika viongozi au viongozi wote ambao wanakusimamia kwamba ni wahuni, ni kosa baya sana. Dr. Mwaka asirudie vitu vya namna hii, kwa sababu yeye ni muumini. Hata kama inawezekana labda ana ilmu na yeye kuwashinda hao viongozi, lakini sio kiongozi, kwa sababu katika hii nchi wako watu wana ilmu kuliko rais wa nchi, lakini sio marais. Wako watu wana ilmu kuliko mawaziri au kuliko waziri mkuu, lakini wote wanakubali huyu ni waziri wetu mkuu, wanakubali huyu ni waziri wetu wa nchi, wanakubali huyu ni waziri wetu wa TAMISEMI, kwa sababu tayari anayo mamlaka. Kwa hiyo Dr. Mwaka hata kama amesoma kiasi, anajua kidogo, ni vizuri akarudi akaangalia Mwenyezi Mungu anasemaje, wa atiu llaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye anatuambia mumtii Mwenyezi Mungu, mumtii mtume, lakini na wale wenye mamlaka miongoni mwenu.
Viongozi wa dini wana nafasi kubwa kuliko kiongozi yoyote, kwa sababu hawa watakuwa mashahidi mbele za Mwenyezi Mungu juu ya walichokiongoza kwa waumini wao. Kwa hiyo haichukuliwi kama mtu amesoma kiasi akamdharau kiongozi wake hata kama hajamfikia kiilmu. Ni lazima watu waheshimiane, kila mmoja kwa nafasi yake, kama ambavyo na watu wengine wanaheshimu na wanaona mchango wa Dr. Mwaka katika kazi yake kubwa anayoifanya, wanamheshimu, na sisi tunamheshimu na watu wengine wanamheshimu. Sasa na yeye asiwatangaze, hata kama kuna madhaifu ameyaona kwa viongozi wale, si vyema kuyatangaza.